Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumjalia afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mpe hekima na busara katika kusimamia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, umpe hekima na busara katika kusimamia Zanzibar na wananchi wake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Filipo Isdor Mpango, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Naibu Waziri Mkuu Daktari Bitok, umpe afya njema na hekima katika kutekeleza majukumu yake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema mkuu wetu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwamvua Hoza Mrindoko, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema, uendelee kuwapa afya njema viongozi wote wa dini mbalimbali katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa wanazoifanya katika kuombea taifa, uwape hekima na busara katika kutekeleza wajibu wao ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kuwapa afya njema viongozi wote wa vyama vya siasa kwa kazi kubwa wanaoifanya hapa nchini, uwape hekima na busara katika kutekeleza wajibu wao ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwape afya njema, tunakuomba umpe afya njema mkuu wetu wa wilaya Tanganyika Mheshimiwa Onesmo Buswelu, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumpa afya njema mkurugenzi wa halmashauri ya Tanganyika Mheshimiwa Shaban Juma, umpe hekima na busara katika kutekeleza wajibu wake ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwape afya njema watumishi wote wanaofanya kazi ofisi ya DC na ofisi ya mkurugenzi wilaya Tanganyika na kamati ya ulinzi na usalama kwa ujumla, wape hekima na busara katika kutekeleza wajibu wao ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwarehemu na uwalipe malipo mema waasisi wa muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, na Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar ya Rabbil Alamin. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Waangaze viongozi wetu, sheria wanazotunga zilingane na sheria zako wewe uliyetuumba kwa ajili yako, tena zitusaidie kupata manufaa ya hapa duniani. E Bwana, tuitikie, uibariki nchi yetu. Wajalie watu wetu wote pia paji lako la imani ya kuwa wewe upo. Utupe hekima ya kutafuta ukweli kati ya mambo yote na kuishi kwa uaminifu kati ya amri zako. E Bwana, tuitikie, uibariki nchi yetu. Uwashe moto wa mapendo yako ya kimungu miongoni mwetu. Mapendo hayo yatusaidie kushinda mitego ya adui mwovu Shetani na ushindani na chuki ya ukabila na udini. E Bwana, tuitikie, uibariki nchi yetu.
Utuunganishe sisi sote kwa muungano wa kidugu, tupate kwa msaada wa neema yako kuwa umoja ndani yako wewe Baba wa wote na ndani ya mwana wako. E Bwana, tuitikie, uibariki nchi yetu. Ubariki taifa letu liweze kusitawi na kushika amani na mataifa mengine. E Bwana, tuitikie, uibariki nchi yetu. Uwaongoze viongozi wetu wote ili watimize wajibu na kazi zao sawasawa. E Bwana, tuitikie, uibariki nchi yetu. Wawasaidie raia wote kujipatia hali njema hapa walipo. E Bwana, tuitikie, uibariki nchi yetu.
Yetu ya Tanzania. Funika macho tumshukuru Mungu. Asante Yesu kwa utukufu wako. Asante Yesu kwa neema. Asante Yesu kwa baraka zako ambazo Mungu umezitoa kwa ajili ya maisha yetu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wingi wa utukufu wako na neema ambayo Mungu unazidi kutupatia sisi watoto wako. E Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya amani hii ambayo Mungu umeitoa siku ya leo kwa ajili Mungu ya watoto wako hawa Bwana, ambao Mungu tumenyenyekea chini yako, chini ya mkono wako Bwana, tukiomba Mungu amani kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, tukiomba Mungu upendo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, tukiomba Mungu Bwana Baba kwa ajili ya wale ambao Mungu wamepitia nyakati ngumu, nyakati tofauti, mafuriko, nyumba zao Bwana zimepitia katika harakati tofauti za maisha, lakini Mungu wewe ni mwema na ni mwaminifu, ambaye Mungu umesema tukuite nawe Mungu utaitika wakati wote. Mungu Baba utatuonesha magumu mazito Baba ambayo Mungu Bwana Baba tutapitia watoto wako. Ninakuomba Yesu Baba kwa fariji hao wote ambao Mungu kwa wakati huu Baba wanapitia katika magumu mazito, neema yako Mungu ikasimame kwa ajili Mungu ya kuilinda amani yako Bwana. Neema yako ikasimame kwa ajili Mungu Baba ya kuiponya Tanzania. Baba mponye rais, amani yako Mungu ikatawale juu yake. Baba ponya Baba wabunge wako, bunge tukufu Mungu kalisimamie Baba ukiliongoza Bwana. Amani yako Mungu ikasimame kwa ajili ya ulinzi na usalama ambao upo katika Mungu kulinda Bwana watakatifu wako hawa. Yesu simama Mungu kwa ajili Mungu ya kututetea wakati wote. Simamia Mungu kwa ajili Mungu Bwana ya vyombo vya habari. Simamia Mungu kwa ajili Mungu Baba ya vyombo vya dola. Baba usituachilie wakati wote Bwana. Tukaione neema yako na upendo wako. Tukaone mamlaka yako Baba ikitupigania katika maisha yetu yote. Tukaone Mungu neema yako Baba ikituatamia Baba, nuru yako ikitumulika mahali pale tulipo. Tazama Mungu na Tanganyika hii na iweka mbele zako Bwana. Viongozi wote Baba na weka mbele zako Bwana. Neema yako Mungu ikasimame Bwana katika shughuli zao zote. Amani yako Mungu ikatembee hadi mahospitalini, hadi maofisini.
Liwe ni taifa lenye amani, liwe ni taifa ambalo Bwana watu watapata kujifunza amani katika dunia. Zaidi ya yote, Mungu mkuu, tunamleta kwako mjakazi wako, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, tukikusihi kama ulivyoweza kumtunuku neema hii ya kutawala nchi hii, Roho wako awe juu yake, hekima zaidi ya ile uliyoiweka kwa Sulemani iwe juu ya mjakazi wako sasa, ili mataifa mengine waweze kujifunza kutoka kwake. Zaidi ya
Naye akifuatiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ambaye leo anaiongoza nchi yetu na ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kauli mbiu yetu kama ambavyo imezungumzwa ina mambo makuu ndani yake, ukiacha kutaja miaka ile 60 ya Muungano, lakini kuna maneno ambayo tumeitikia kwamba tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Yapo maeneo matatu katika maneno haya: tumeshikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa nini tumeshikamana? Na baada ya kushikamana tumeimarika kwa nini? Na matokeo ya kushikamana na kuimarika inakuwa ni maendeleo ya taifa letu. Naomba kwa kifupi sana Niseme sababu za kushikamana na kuimarika, lakini zikitoa matokeo ama zikilenga kufikia maendeleo ya nchi yetu. Moja, tumeshikamana na tumeimarika kwa sababu nchi yetu imedumu kuwa na amani lakini na umoja. Viongozi wetu wa dini hapa tungewapa muda wa kutosha, kila mmoja lisali moja, wangesoma vitabu vya dini wakatupa nukuu mbalimbali ambazo zinazungumza habari ama zinazungumza juu ya umoja, amani, mshikamano. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kila wakati ameendelea kuwasihi wa Tanzania waithamini na kuidumisha amani ya nchi yetu ambayo imedumu kuwepo kwa sababu ya muungano kudumu kuwepo. Mataifa mengine duniani ambayo yalikuwa yameungana na hatimaye yakasambaratika, amani kwao imekuwa ya kusuasua, inakuja leo inatoweka kesho. Wanahangaikia kuitafuta kwenye vikao na mikutano mingi ya kimataifa, na tena kwa gharama kubwa, inakuja leo baadaye inatoweka. Na mara pengine ambapo amani ilitoweka yaliingia machafuko, na mara pengine ambapo umoja wa kitaifa ulikosekana yaliingia machafuko. Yalipoingia machafuko yakaingia maafa. Sisi ni mashahidi, hata kwenye dua na sala wamesema kwamba nchi yetu imekuwa ni nchi ya makimbilio. Wanaosoma Biblia na vitabu vya dini, kuna kitu kilikuwa kinaitwa miji ya makimbilio. Ndio maana nilikuwa nazungumza hapa, unakimbilia palipo salama.